Kunapoelekea kunaweza kukawa na bifu kubwa sana kati ya Juma Lokole na Kajala, lakini bifu hilo hilo likaongezeka kwake Juma Lokole kwenda kwa Harmonize kutokana na haya mambo ambayo yametokea na yanayoendelea kutokea. Usikute tayari vita imeshaanza kati ya Kajala pamoja na Juma Lokole, kwa sababu unafahamu Juma Lokole ndo alikuwa akijifanya mjuaji sana na kutuletea habari zote kutoka kwa Kajala. Tulikuwa tunajua Kajala yuko kimya, sometimes akiongea anaongea kupitia memes zake na vitu ambavyo anaviposti tu, jumbe jumbe kadha wa kadha, lakini Juma Lokole alikuwa anakuja na kutuambia kwamba nimeongea na Kajala, akirudiana na Harmonize dunia itapinduka. Watu wanamwambia sasa hivi kiko wapi na mbona dunia haijapinduka? Kwa sababu dunia nzima kwa sasa hivi inashangilia penzi la Harmonize na Kajala kurudi. Dunia nzima sasa hivi imetaharuki na ndio main story ambayo inazungumzwa kweli kweli, kutokana na kwamba tayari tumeshamuona Kajala ana alivyoachilia moyo wake kwa Harmonize. Yaani tayari tumeshamuona Kajala namna ambavyo alivyofungua moyo wake, aidha kwa kumsamea ama kwa kurudiana, jambo ambalo linamfanya Juma Lokole ashindwe kupata usingizi. Na sidhani kama usiku wa jana aliweza kulala vizuri kwa sababu ametahamaki kweli kweli, amepata mhaho, Waswahili wanakuambia hivyo, ama amepaniki vibaya sana, na panicking yake imeonekana kabisa hadharani kutokana na majibu ambayo amekuwa akiyajibu mara tu baada ya hili jambo kutokea. Jamani, hii ndio habari ya mjini. Watu wengi sana walikuwa wakisubiri kuona kwamba Juma Lokole atasema nini mara tu baada ya hili penzi kurudi, penzi ambalo alisema ye abadan Kajala na Harmonize hawawezi kurudi. Anasema Kajala alikuwa anamwambia kwamba Juma Lokole siwezi kurudi sasa hivi nina mpenzi wangu sijui nini. Kuna kipindi akaja akatuambia kwamba mpenzi wake Kajala Mkenya amemnunulia Range. Watu wakasema Juma, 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 how sure you are? Unaona? Kwa hiyo watu wakamwambia sisi tunatunza tu kumbukumbu, mwisho wa siku ndo hivi amekuja kuumbuka Juma Lokole pamoja na Baba Levo, naye namuona kama amesalenda hivi, anataka kuuacha uchawa. Of course makaburi yamefufuliwa ya zile posti zote ambazo alikuwa akisikika akizungumza huyu Juma Lokole kuhusiana na kurudi kwa Kajala kwa Harmonize. Ni jambo ambalo yeye alikuwa analipinga huku akisema kwamba ameambiwa na Kajala kwamba hatorudi, lakini unaona kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Unaona kabisa namna ambavyo Stan Bakora alivyofanya kazi kubwa sana ya kuirudisha hii kapo. Na nasema hivyo kutokana na kwamba Juma Lokole ameanza kujibu kwa kupaniki kweli kweli, huku akionyesha kabisa kwamba kuna vita ambayo anahitaji kuionyesha kati ya yani anahitaji kuionyesha kwa Kajala. Kwa maana kwamba nimekwambia tayari ni bifu imeshaingia. Anakwambia kwamba waende tu wakurudiane, kwani ni nani ambaye alikuwa analiwa kuku na mayai yake? Kwa hiyo ni kama design fulani hivi amesha surrender kwamba ni mimi nawatetea alafu nyinyi mnajifanya kunisaliti. Nendeni sasa, kwani ni nani alikuwa anaumia? Kwani ni nani ambaye alikuwa anadhalilika? Sasa nenda, unaona. Lakini huku wengine pengine akaambia kwamba wamechunda, yani Harmonize pamoja na Kajala yake wote wamechunda. Sasa ni maneno gani hayo ya kuzungumza kama si bifu? Ni katika hii posti ambayo Stan Bakora aliandika akiunganisha picha mbili yake Harmonize, I mean yake Juma Lokole pamoja na Baba Levo. Then akaandika, niliwaambia mtadhalilika mbwa nyie. Haya, mpeni taarifa mwenzenu, mwambieni mapenzi hayaingiliwi. Hii ni posti ambayo bila shaka umepata kuisikiliza, lakini hapa nahitaji kukuonyesha ili Juma Lokole, huyu Juma Lokole alivyomjibu Stan Bakora kwenye hii posti, ndio uone kabisa kwamba Juma Lokole amepaniki kweli kweli mara tu baada ya kuona amesalitiwa na yeye na Kajala. Sasa Juma Lokole alijibu hapa kwenye hii posti ya Stan Bakora akasema, ke, kwani sisi ndio tulioonyeshwa na nilia? Kwani alitaka kutumega sisi? Haya, wataona waliokubali kurudi, ili mrengwa akale kuku na mayai yake vizuri, akajilie tena. Akacheka sana Juma Lokole. Anakwambia arudi tu, yani waende tu akarudiane, kwani wao ndo walioonyeshwa ile nanilia? Yani kwa maana kwamba yani yeye kukinga kifua kote alikuwa Akitaka yule binti Paula aweze kupona, na yeye ndiye mtu ambaye mwathirika mkubwa sana wa kile kitu. Anakuambia sasa, kwani yeye ndo alionyeshwa nini ile bana? Lakini anakuambia pia kwani alitaka kutumega sisi? Haya, wataona waliokubali kurudi ili mlengwa akale vizuri kuku na mayai akajilie tena. Yaani kwamba atajua wenyewe kama wakitaka kurudi ili Harmonize aende akale tena, yani akamle Kajala na kuendelea naye pia Paula, kwa sababu ni kama naamini kwamba hata kama ameomba msamaha, hata kama amekiri kosa, bado tu ataenda kuishi na Kajala, lakini pia nyumba hiyo hiyo ataenda kuishi na nani? Na yule mtoto. Kwa vyovyote vile kama aliweza kufanya kule na binadamu ama wanaume tunajua namna ambavyo tamaa zilivyo. Kwa hiyo anaweza tena akafanya hiko hiko kitu, akarudia tena kukifanya. Lakini hakuishia hapo Juma Lokole, unaona, alikuja tena kujibu huku chini. Alikuja tena kujibu huku chini sasa akamwambia sasa na posti picha wakiwa sebreni. So wanataka kutambulishana siku ya tamasha lao. Sasa naua kiki yao ili unione nuksi sijawahi kushindwa. Wote wamechunda, hawana jipya wakaja. Aliandika hivyo kwamba yeye anawahi kuvujisha, anawahi kuposti picha wakiwa sebreni. Sasa sijajua sasa na maana gani, ni kwamba anaposti picha akiwa sebreni yeye pamoja na nani sasa, Kajala pamoja na Harmonize. Kwa maana ya kwamba wao wameweka wanataka kutambulishana siku ya tamasha lao. Kwa hiyo anataka awai kabisa mambo awaharibie kwamba anaposti picha yao pamoja akiwa sebreni. Sasa anakwambia anaua kiki. Yes, anataka uwe kiki kwa sababu ameshaona kabisa hii ni kiki, kwamba kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya iko Harmonize na anahitaji vile vile kufanya nini, kuharibu, kwa sababu anaona kabisa ni kiki ambayo anahitaji tena kumtumia Kajala kwenye hiyo show yake ambayo inakaribia. Kwa hiyo anakwambia yeye ni nuksi zaidi, wala hajawahi kushindwa kitu, kwa sababu wote wamechunda, wanasubiri tu makiki. Kwa hiyo anafikiria kwamba hata haya yanayofanyika Kajala amekubali kule kwa sababu ya kiki pengine na mambo mengine kama hayo. Jamani, mambo ni mengi sana. Watu wanamwambia Juma, hapa tunaona kabisa umepaniki. Embu acha hasira bwana, watu wa enjoy. Sasa Stan Bakora alimjibu Juma Lokole akamwambia, utaongea kila kitu kama umekunywa maji ya chooni, ila yote ni maneno ya mkosaji, japo kwenye hili naamini utakuwa umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua nafsi zinawauma leo. Kwa huyu ni Stan Bakora alimwambia kwamba utaongea kila kitu, yani kila kitu, hayo yote ni maneno ya mkosaji, na anaamini kabisa katika hili amejifunza vitu vingi sana, na vile vile atajifunza kukaa kimya, kwa sababu Juma Lokole hakuna jambo ambalo halijui. Kuna Juma Lokole, kuna Baba Levo, kuna Mwijaku. Yaani hawa watu huwa wanaumbukaga vibaya sana. Na unamwona kabisa huyu alivyopata mhaho Juma Lokole akikwambia kwamba eti anawahi kuposti picha za sebreni. Akikwambia kwamba yani tayari ameshamtoa Kajala kwenye kundi lake, anamwambia akwambia waende tu. Kwani waende tu mlengo akajilie kuku na mayai yake. Kwa namna moja ama nyingine wengi sana walicomment anamwambia Juma Lokole una mdomo sana. Huyu anasema ya ile lenyewe la kuchemsha ale hivyo. Mwingine alicomment akasema Juma, na hata kama Kajala atarudi kwa hamu ni kwa ajili ya kuchuna, tunasema penzi ya kweli. Huyu alicomment akasema huna lolote Juma, kwani nani hajui kama mlituma yule mtoto afanye hivyo pasipo kujua mama yake kwenda huko. Mwingine alicomment akasema Juma Lokole, mhusika alikaa kimya, nyie mkajifanya viherehere. Kitu gani? Kumbe alikuwa hataki kuwameganyia, limewashuka shu, mmekuwa wadogo kama piritoni, watu wazima chefu. Watu wengine wanamwambia Juma Lokole wewe hukomi, kwa sababu unafahamu Juma Lokole alituambiaga Faima na Rayvanny hawawezi kurudiana kamwe. Yani alimnanga kweli kweli Faima mpaka Juma Lokole, I mean mpaka Rayvanny siku ile alikuja juu akasema jamani, naomba uwaheshimu, au wote ni watu ambao nawaheshimu. Huyo ni mama wa mtoto wangu kwa watu, yani sitoka badani kunyamazia mtu akimsema vibaya. Alimsema kwa anambia oh, kazi yake ni maphotoshoot tu, kazi yake kushinda studio, mwenzake anasoma ni nini, na alisema kabisa kwamba Rayvanny hawezi akarudi kwa mtu kama Faima, sio msomi. Sasa hivi kiko wapi? Tunaona namna ambavyo wako vizuri, hata kama si kwa habari ya mahusiano, lakini unaona namna ambavyo wanaelewana hata kwa habari ya uzazi tu, yani uzazi wenza ama co-parenting yao. Leo hii tena amekuja kumbuka kwa huyu Kajala.
mtu ambaye alikuwa amelishikilia bango, na wengine mpaka wanafikiria kwamba huenda ni uongo, wala hakuwa akizungumza naye, ila tu ndo hivyo kuturusha roho, kujifanya yeye anayejua sana ile familia. Na unafahamu alifurahi kweli kweli kipindi kile walivyoachana Harmonize pamoja na Kajala, na tukamwona akimpokea Kajala kwa mikono yote, akajifanya ndugu, akawa anajiita anko yeye na Paula. Jamani, sasa hivi.